Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli, sisi kama nchi ya Kenya tunashindwa tunaelekea wapi, kwa sababu viongozi wamejawa na roho ya ofisi. Yaani ukitaka kusaidia watu lazima uwape hongo ndiposa uweze kufanya hivyo. Mbona nasema hivyo? Mwaka huu tarehe 6 Eric Omondi aliweza kujitokeza ndati Sisi kwa Sisi na kuwajengea watoto shule kule Turkana, na pia akawapa uniform na vitabu, kwa sababu hawa watoto walikuwa wakiteseka sana, hawakuwa na uniform wala vitabu, na pia walikuwa wakipigwa na jua kali sana na vumbi. Ikapelekea Eric Omondi kuungana na Wakenya kuwajengea shule na wakainame Teacher Kamaret Primary School. Yaani aliweza kuweka shule pale ambapo hapakuwa na shule, kitu ambacho kiliweza kuwauma viongozi wa eneo hilo ambao walienda mbele na kumshtumu Eric Omondi, inakuwaje anajenga shule na pia kuwapa watoto uniform na vitabu na kuchukua picha na video bila idhini ya wao viongozi ama wazazi wao. Na hii iliweza kuleta heated conversation pale kwenye mitandao, wengi wakaenda mbele na kuside na Eric Omondi. 99.9% walimsupport Eric Omondi na kusema kwamba viongozi wakwende huko. Hata baada ya hawa Kenya kuweza kumsupport Eric Omondi, hawa viongozi wameenda mbele na kubomoa hiyo shule na pia kuchukua uniforms ambazo Eric Omondi aliweza kusawadi hawa watoto na kuchukua hadi vitabu na kuambia hawa viongozi hawana utu, na iliweza kupelekea wanakijiji wa eneo hilo kulalamika na kuweza kuwaomba hao viongozi wawache kuwa na roho mbaya na roho ya kukosa utu, na wakasema kwamba kama mliona vibaya eti Eric Omondi amejenga shule, mlikuwa wapi? Hamngejenga shule? Na pia kama mlibomoa, simjenge basi, mbona mnakuwa hivyo?